Kweli siku zote za mwezi huwa ni 40. Mke wangu anataka nimwaminishe kuwa nimetulia kwenye ndoa yangu, na ili aridhike anahitaji tukapime, lakini mi nafsi yangu hainipi kabisa, maana nikitazama mahusiano niliyokuwa nayo hakuna hata mmoja anayemuelewa. Wapi hapa, lazima nifanye kitu. Yes, natakiwa nifanye kitu.
Mume wangu, hakuna siku umenifurahisha kama leo. Umekubali tuende tukapime HIV? Yaani nina furaha kupita maelezo.
Usijali kuhusu hilo, lakini Mai, najihisi kama siko sawa. Yaani nausikia mwili uko ovyo sana, nahisi kama nina homa hivi.
Mbona umeamka uko poa, uko vizuri, hausumbuliwi chochote? Au uliposikia tunaenda kupima HIV ndio umeanza kuumwa?
Hapana, sio hivyo. Sio, unajua mimi ni binadamu, hali yangu inabadilika muda wowote. Alafu sio kwamba mimi naogopa kwenda kupima, hapana, sijisikii vizuri.
Ehe, mume wangu, si umesema unaumwa? Ni vizuri tunaenda huko huko hospitali, tapima magonjwa yote kama malaria, sijui yaani magonjwa yote pamoja na HIV. Twende basi mume wangu.
Sikia, tutaenda siku nyingine, sijisikii vizuri.
Ooh, yeah. Ooh, mbona sina ugomvi mi wangu wangu oh, wangu wangu wa mbona sina ugomvi mi wangu.
Samahani kakangu, hivi yule mkaka anayekaaga hapo anavaa vesti nyekundu yuko?
Wewe sifahamu, sina taarifa zake.
Aya, sawa.
Haya.
Jamani,
Hai, umejuaje kama niko hapa?
kumbe uko huku.
Mm.
Karibuni.
Asante.
Asante sana.
Nikuhudumia kinywaji gani?
Image.
Amen. Na hapa kaka undo tayari.
Na bado namalizia.
Sawa.
Asante. Nimekuja sehemu hii tulivu, nikajua nimejificha, kumbe unajua nilipo.
Hamna, hata hivyo sijajua kama uko hapa. Nilihisi saizi uko kwa mkeo.
Hapana, naendaje kwa mke wangu wakati muda wa kazi bado?
Watu wenye ndoa zenu nyie.
Karibu.
Haya, asante.
Ah, nikufungulie. Au utafungua mwenyewe?
Ah, hapana, nitafungua.
Ah. Karibu.
Vipi, kuna chakula gani huko?
Kuna ugali samaki, ugali makange, kuna ugali mishikaki, kuna chips mishikaki, kuna chips makange pia ukipenda, kuna rosti la kuku, kuna kila kitu.
Mm. Kuna kila kitu. Okay.
Karibu.
Okay. Utanipa makange basi. Yeah, ila yeah, na ugali.
Makange na ugali au
Nitakuita.
tanita.
Haya.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Haya, asante dada. Hivi Mkamba, Naomba nikuulize swali, lakini sio kwa ubaya. Hivi wewe na mke wako, yaani ilikuwaje mpaka mkakutana, mkapendana, mkazoeana? Kwanza mlikutania wapi?
Ah, Maki bwana. Unajua habari ya mapenzi ni kama sumaku zinavyovutana. Yaani mtu ambaye atakuja kuwa mpenzi wako anaweza kuwa yuko mbali sana, lakini unajikuta tu automatically mmekwenda mmekutana sehemu moja, na mwisho wa siku lengo la Mungu linatimia. Mimi na mke wangu tulikutana mara ya kwanza hospitalini. Kipindi hicho nilikuwa namuuguza mjomba wangu, na yeye alikuwa anamuuguza mama mdogo wake. Kwa hiyo tukikutana pale kwenye viti, akiwa anampelekea chakula na mimi nampelekea mgonjwa wangu, tunakutana pale. Yeye anampelekea chakula na mimi nampelekea. Baadaye tukawa tunasubiria labda muda wa kwenda kumuona baadaye, tunasubiri wote pale. Kwa muda mwingine tunakwenda kula chakula pamoja, tukazoeana. Kuanzia hapo tukawa tunajuliana hali, mgonjwa wako anaendeleaje. Kiukweli alikuwa ananithamini sana. Kwa ile hali ikafanya nimzoee na mpaka mwisho wa siku tukafikia ndoa.
Ni sawa.
Na kiukweli sijui kwa nini nilimpenda sana yule mwanamke. Kuanzia mwanzo tulipokutana alikuwa anaonyesha nidhamu. Unajua wanaume sisi tunapenda nidhamu kuliko mapenzi. Nidhamu ndio tunatafasiri kwamba ndio mapenzi yenyewe. Kwa alikuwa ananiheshimu, ananithamini. Nikaona huyu ni mwanamke sahihi. Nampenda sana mke wangu. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Hamna, nilitaka tu kujua. Haya basi, mi ngoja tu nikuache.
Kwa nini sasa?
Hamna.
Hey, live. Uko live? Okay. Kwa hapa sasa uko live.
Hapa niko live mume wangu, naona.
Unajua muda mrefu sana nilikuwa sijapiga picha na wewe. Picha nzuri.
Tunapiga.
Wow. Nzuri sana. Tukatia video kidogo.
Sawa.
Hey, hey, hey. Sisi tumekuwa couple fulani ambayo inawavutia wengi sana. Yaani sikufichi, couple yetu imenoga sana na ndio maana kila siku tutakutana maswali mengi sana. Si unaona? Eh?
Naona.
Wow. Oh baby, oh baby. Mpenzi wangu wewe mzuri sana. Hebu angalia unavyopendeza hapa. Na ndio maana muda mwingi nakutana maswali mengi sana juu yetu. Kapo yetu inanoga sana.
Kweli?
Huwezi kuamini. Leo Maki kaniuliza swali. Eh? Anauliza hivi, wewe na mpenzi wako mmekutana wapi kabla ya kuoana? Nikashangaa kwa nini ameuliza hivyo. Lakini nikamwambia tumekutana kwenye mambo hapa na pale, ni sikutaka kumsimulia kiundani sana. Si unajua. Lakini anaonekana anavutiwa sana na mambo yetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia huko kazini kwenu hamna wafanyakazi wengine labda kina Juma, Abdalla, Shabani, ni Maki tu peke yake eh?
Wapo. Na sio kwamba labda nakuwa na Maki peke yake, hapana. Kuna muda tukishamaliza shughuli zingine, sasa kwa sababu pale ofisi yangu haiko mbali na ofisi yake. Kwa hiyo kazi ikipungua, tunakuwa tunapiga stori za maisha za kawaida. Ni kwa upendo tu. Unajua sio kama wameuliza kwa nia mbaya. Umeelewa? Unajua mara nyingi mtu anadhania atampata mpenzi kupitia wale wanaoshinda nao. Lakini huwa sio hivyo. Kuoa ni jambo lingine kabisa. Angalia nilipokupata mbali kabisa na kazi zangu.
Ujue mume wangu unanichosha sana. Yaani kila muda Maki Maki. Ukitoka huku ukirudi nyumbani Maki. Ukienda kule Maki, ujue nimechoka. Eh? Yaani unanichosha akili yangu basi. Nipumzishe.
Kwa hiyo nataka kuniambia yani wewe udogo wako ulikuwa unapenda sana kucheza na watoto wa kike wewe.
Karibu.
Samahani kakangu.
Sasa maana.
Hivi yule mkaka leo hajatokea kabisa? Yaani hizi siku mbili tatu.
Hajatokea kabisa.
Atakuwa na changamoto gani bwana?
Sijui.
Na anakaa sehemu gani?
Anakaa hapo mbele kwenye kona, ukiuliza kwa kina Mponji.
Haya, sawa, asante.
Haya, sawa.
Si nitamkuta.
Utamkuta, haina shida.
Shukran.
Umeondoka umeenda kule far away, mateso hali ni mbaya.
Oh, Hajra.
Sasa hivi
Salama, karibu.
kwa napita naenda kule mbele, kakuona hapa nikasema nikusalimie.
Oh, nashukuru sana kiukweli. Asante sana Hajra.
Sawa, mbona huonekani?
Siku mbili tatu hizi nilikuwa ninaumwa, ila nilikuwa nimekumisi sana. Karibu basi hata ukae.
Asante, pole kwa kuumwa.
Nashukuru Mungu naendelea vizuri sana. Asante. Karibu basi hata ukae hata kidogo tu.
Siku nyingine na haraka.
Hata ukae hata kidogo tu. Njoo basi.
Mimi naondoka na haraka.
Sio vizuri hivyo. Umepita, umemwona mgonjwa, kweli unataka umwache. Njoo ukae hata kidogo tu. Kidogo tu, baraka kidogo tu. Nakuomba labda nitapata nafuu. Njoo basi.
Haya, kidogo tu.
Njoo basi. Sasa nimefurahi sana. Unajua Hajra, kiukweli tangu siku ile unitamkie wewe ni mke wa mtu au nipendi, iliniharibu sana kisaikolojia. Yaani afya yangu ya akili haiko sawa, ila tu ninaishi kwa uwezo wa Mungu. Naishi kwa uwezo wa Mungu. Mapenzi sijui ni kitu gani. Naishi nikiwa na maumivu, naumia, naona wenzangu tu wanafurahia mahusiano nini, mimi sijawahi kuyafurahia. Hajra, ukiwa mke wa mtu haujafunga milango ya wewe kumpenda mtu mwingine ama kupendwa na mtu mwingine. Unaweza ukaoa au ukaolewa, halafu baadaye ukaja kugundua kuwa yupo mtu anayekupenda kuliko yule ambaye uko naye, au yupo mtu unayempenda kuliko yule. Ndio maana unakuta kwenye ndoa kuna kuachana na watu wakaanza maisha mapya. Niseme tu ukweli wa dhati ya moyo wangu, Hajra, I love you so much, so much. Na namaanisha nimetokea kukupenda sana. Yaani kwenye maisha yangu sijapenda, yamkini sitokuja kupenda mwanamke kama anavyokupenda wewe Hajra. Ila kinachoniumiza ni kwamba wewe ni mke wa mtu. Hajra, siku ile uliponiambia kuwa haunipendi na wewe ni mke wa mtu, nilihisi kama ndio mwisho wa maisha yangu. Niliona kila kitu kama kimeharibika katika maisha yangu. Sikuona tena thamani ya mimi kuendelea kuishi.
Nilirudi nilitafakari na kuwaza sana. Kuna haja gani ya mimi kuendelea kuishi kama mwanamke ninayempenda amenifungia vioo, anasema yeye ni mke wa mtu, anasema yeye hanipendi. Yaani kiukweli Neli, ungeniambia neno lingine lolote lile, lakini sio kuniambia haunipendi. Mapenzi yanaumiza. Niliumia sana, nilihisi kiza kwenye maisha yangu, sikuona haja tena kuendelea kuishi katika hii dunia, ila ninatumaini, ninaamini kwenye ndoto zangu, naamini ipo siku nitakuwa wako na wewe utakuwa wangu. Sasa sijui kwa namna gani, wala siombei mabaya, labda yamfike mume wako ili uweze kuwa na mimi hapa. Ila kuna njia nyingi tu ambayo inaweza ikatokea ikawa hivyo. Hajra, nakuahidi ikitokea ukawa katika himaya yangu au katika mapenzi yangu, hautojutia hata siku moja. Nitakupa furaha ya milele, nitakufanyia kile ambacho unastahili, mwanamke ninayekupenda kwa dhati. Nakupenda sana Hajra, nakupenda sana
Pole sana kwa sababu una bahati. Mimi ni mke wa mtu tayari, lakini inabidi uishi.
Hajra. Ukiona ninaishi, ninaishi kwa ajili yako. Ninapokuambia nakupenda, laiti kama ungepata nafasi ukaweka mkono wako hapa kwenye mapigo yangu ya moyo, jinsi yanavyodunda tu, ungefeel pale ninapokuambia nakupenda namaanisha, ungenielewa. Hata yenyewe yanavyodunda tu yanasema I love you Hajra, I love you Hajra, kila mapigo yangu ya moyo yanavyodunda. Okay, sawa, kama umeamua kusimamia hapo
Sawa, inabidi niondoke.
sawa, hamna shida, naomba nikusindikize.
Hapana, taenda mwenyewe.
Sio kwa ubaya, naomba tu nikusindikize. Sio huku.
Acha tu niishi hapa, sababu hakuna kitu cha muhimu huko.
Umegairi kwenda huku? Hamna shida.
Shelaiza, tatizo lenu wanaume nyinyi ni waongo. Hivi kuna neno gani jipya tofauti na nakupenda ambalo utaniambia hapa niweze kukuelewa?
Najua siwezi kuwa mwanaume wa kwanza kuambia nakupenda, lakini Maki, hujui ni kiasi gani tu nilivyokuwa mwanaume wa tofauti. Hebu nipe nafasi ndogo uone kiasi gani nilivyokuwa mwanaume wa tofauti licha ya umri wangu.
Wewe una utofauti gani? Yaani kuna neno gani special ambalo leo hii utaniambia Shelaiza mimi nikakuamini?
Mimi sipo kwa niaba ya kuambia maneno mazuri, kwa sababu kila kukicha maneno mazuri yanaundwa mapya. Mimi nahitaji kukuonyesha upendo, ndio tofauti wangu, kwa sababu hata kwenye maisha gari bovu linavutwa na gari nzima, na mimi nahitaji mtu anaonizidi mawazo, kwa sababu hekima na busara ndio thamani ya kila kitu kwenye upendo.
Sikiliza nikwambie Shelaiza. Kwa umri wangu huu nilionao, walishakuja wanaume wengi sana na waliniambia maneno tofauti tofauti. Niliwakubalia. Walipotimiza haja zao, sikuwaona tena. Kwa hiyo sijui yani unataka kuniambia neno gani ambalo linaweza likanishawishi na kuamini hayo maneno yako.
Kusema kweli, nimeumizwa sana kwenye mapenzi. Nimekuwa mwaminifu mno, Kila anayempa moyo wangu na kumpa thamani ya upendo wangu hajawahi kunilipa kile ambacho natarajia. Isitoshe umri unakwenda, nimechoka kukaa peke yangu. Yaani kama ukinipa nafasi ya kuwa mtu wa karibu yangu, nahisi kama nitaianza dunia mpya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haupo kwenye mahusiano?
Maki, haki ya Mungu mimi sina mwanamke kabisa. Huwezi amini, kila nilijaribu kumpa moyo wangu alinipa kile ambacho sikutarajia kabisa.
Kwa hiyo Shelaiza, unamaanisha kwamba unataka kunioa?
Maki, hiyo ndo nafasi ninayohitaji. Yaani kama ukiniruhusu nikawa mume wako, I swear nitatimiza malengo ya kile ambacho naona naweza kutimiza nikiwa na wewe.
Shelaiza, mimi naogopa sana. Unajua maisha yamebadilika sana. Yaani wanaume wameshaniumiza. Nimeumia mimi Shelaiza. Ndio maana sasa hivi nahitaji nipate mwanaume ambaye naweza nikakaa naye, tukapanga malengo na tukafanya maisha. Sipendi wanaume wababaishaji.
Maki, sio wewe tu, hata mimi watoto 2000 washaninyanyasa sana. Ndio maana nimejitosa kuja kwako. Na imani kabisa una hekima na unafahamu nini maana ya maisha.
Sasa kama kweli Shelaiza unanihakikishia kwamba unanipenda na utanioa, mimi nikuruhusu tu nianzishe safari na wewe.
Kweli itakuwa bahati kama nikipata nafasi yako.
Basi naamini wote tumepitia mapito yanayofanana. Wewe umeumizwa na mimi nimeumizwa pia, hivyo hatutaumizana. Kama ni kweli unayosema, sitakuwa na kipingamizi katika hilo.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Pokea hii zawadi yangu ndogo kwa leo. Nakupenda sana.
Asante, nimepokea. Natamani liua likawe mwanzo mzuri wa mapenzi yetu.
Kabisa. Sawa, ngoja mimi nikuache. Acha niondoke na furaha yangu. Asante.
Oh, asante Mungu. Leo hii Maki mimi nimepata mwanaume mkweli ambaye ana nia ya dhati ya kunioa. Oh Mungu, asante. Asante Mungu wangu. Kweli Mungu amtupi mja wake. Oh.
Mama, mimi namhisi mume wangu anatoka na mfanyakazi mwenzake, kwa sababu kuna ukaribu ambao ninauona na mfanyakazi mwenzake. Kwa hiyo nahisi kabisa kwamba anatoka naye.
Unahisi
Ndiyo mama.
kwa unatafuta kasoro kwenye ndoa yako eh? Hivi unahisi una uhakika gani kama huyo mumeo anatoka na huyo mwanamke? Huoni kama unakosea? Kiustaarabu tu mwanangu, kaa na mumeo, ongea naye, kama anaweza kuoa mke wa pili aoe.
Mke wa pili? Mama, mi kwangu haiwezekani.
Haiwezekani nini? Mwanaume ana uwezo wa kuoa hata wanawake watatu, ili mradi tu anaweza kuwatimizia haja zao wote.
Mi mama siwezi kubali hilo swala la kuongeza mke wa pili.
Kwa hiyo mwanangu, unahisi mumeo anatoka nje ya ndoa?
Ndiyo.
Kwa hiyo na wewe sasa unataka kutoka nje ya ndoa. Mwanangu, ndoa mbaya upo nayo, lakini ikikuponyoka hiyo utauona umuhimu wake. Sawa mwanangu, kinachotakiwa kaa chini na mumeo, uzungumze naye.
Kwenye tatizo lolote mrekebishe. Achana na mambo ya zana. Acha kabisa kuisisi. Acha. Acha kabisa habari ya kuisisi. Hebu tulia kwenye ndoa yako. Mpende mumeo. Mheshimu. Sitaki mambo ya kuisisi mimi. Ulivyotoka ulimwaga mumeo au umeondoka tu? Yeye atajuaje kama umekuja huku? Haya, hebu niambie. Na yeye akikuhisi umeenda kwa mwanaume? Umeona hisia zinavyoanza eh? Umeona? Acha. Acha kabisa.
Elegance kitoko, elegance kitoko avec accident e comienzo pananzela nzela lokola loso na mukeba ndo vile ndo iko naimbaga ndo naambia mtu yangu ah.
Mtu ya Kongo, mtu ya Kongo. Mtu ya Kongo.
Kongo ni sehemu ya starehe, ndo naimba manyimbo nafurahia, naimbia mwasi kitoko watu wanaokupendaga.
Kweli kabisa, kweli.
Hata nyie mkoko na watu wenu wanaimbaga. Nilipokuwa mdogo Mwinjuma mimi nilikuwa sielewi nini maana ya mapenzi. Ndo mimi natoka, lakini
Asikilize kidogo sasa ndugu yangu. Unajua mimi na shida kidogo, nataka unisaidie. Mimi kuna mtu nimempata. Nilikuwa nasaidia uniazime geto kidogo mara moja tu, hata lile la nyuma lile.
ndo unakujaga na mkeo, ndo ulioaga, uniambia ulioaga.
Hapana, sio mke wangu. Sinajua tena vijana nimepata. Nataka kidogo.
Ndo Marekani iko imekataza ERV, inaitwaje ARV? Ndo hakunaga huko, utakufa.
Kaka, leo tu mara moja tu leo.
Ndo umempata mwasi kitoko. Kwa nini usipeleke mwasi kitoko ndo kugesti huko? Nakupendaga sana gesti ya bie ikoko kule mjini.
Ndugu yangu, unajua kuna umri mwanamke akifikia, huwezi kumpeleka guest. Lazima aje nyumbani apaone, hata kama ni pa kawaida. Huwezi jua ameshangaza tena.
Sasa ndo iko na geto ile ile mbovu mbovu, naikumbuka geto ile.
Sawa.
Lakini ndo ya kufanyia usafi.
Bro, sikia, mimi lile geto nasafisha. Mimi nitakata godoro chini.
Ndo katoa utitiri pale.
Haina shida. Basi sawa.
Ndo vile ndo mimi na
Basi sawa. Shukrani sana. Shukrani sana.
na Papa Musofe. Papa Musofe Mukongo.
Karibu swalini kwetu.
Nimefurahi. Pazuri.
Pazuri wapi, shida tu. Najitafuta ndo maana. Unajua tena.
Ah, hata hivyo umejitahidi, si haba.
Unajua sikutarajia kabisa kama utakuwa mpesi kufika kwangu kiasi hiki. Kweli nimeamini umependa.
Shelaiza bwana. Mimi na wewe ni wamoja. Sasa naachaje kufanya kitu ambacho unakitaka? Lazima nije.
Asante, nafurahi kusikia hivyo.
Hata hivyo mimi si mkaaji, kwa sababu natakiwa niwahi ofisini. Mimi labda nikuache.
Sawa. Muda mwingi sipati nafasi ya kuwa karibu yako kwa sababu unakuwa busy sana. So nilitarajia kwamba tutakuwa na muda mrefu wa kuzungumza mengi leo.
Shelaiza, mimi na wewe tutakuwa na muda mrefu sana wa kukaa na kuzungumza. Yaani mpaka mwenyewe utachoka kukaa na mimi. Ila sijui kama utachoka.
Kwa nini tuchokane? Hatuwezi kuchokana. Lakini baby, kusema kweli mimi nina kiu sana.
Sasa una kiu jamani, na wakati uko kwako. Ukachukue maji unywe.
Sio hivyo bana. Mimi nataka.
Lakini Shelaiza, mimi na wewe tulishakubaliana kwamba hatuwezi tukafanya kitu chochote mpaka tufunge ndoa. Mbona leo hii jamani unakiuka makubaliano yetu?
No baby, sio nakiuka. Lakini jua mimi ni mwanaume, alafu nakula na shiba. Baby, hata gari wanamwaga oil. Sema mimi binadamu.
Yaani kiukweli hapana.
Bana.
Shelaiza, tulishakubaliana. Hapana, hebu nisikilize basi. Mimi na wewe tulishakubaliana Na ukanihakikishia kabisa, ukaniambia kwamba hatuwezi tukafanya chochote mpaka tuingie kwenye ndoa. Sasa leo unafanya nini jamani? Mbona unataka kunirudisha kule nilipotoka? Shelaiza, nilishakuelezea hali halisi ya kwangu. Nilishakwambia jinsi gani nilivyoumia mimi. Unataka niumie tena?
Unanifanya niwe na maswali mengi. Ina maana kuna mtu mwingine ambaye anakutimizia haja zako, si ndio? Unipendi kumbe, si ndio? Sasa mbona hujaniambia mapema kama unipendi? Kama huwezi kutimiza haja zangu, unaanzaje kusema kwamba unanipenda?
Sasa Shelaiza, yote hayo yanatoka wapi? Mimi nakupenda. Lakini ni vile tu sitaki yani anikute yale nilikuta mwanzo.
No. Mai, sikia. Hawezi kukuta bana. Kama unajua jinsi gani ninapokuwa najisikia nikiwa na. Mtazame basi.
Mimi mwenyewe pia najisikia hivyo hivyo, lakini lazima tu tujikaze.
Baby, unahitaji kaza mpaka lini? Mimi naye ni mwili mmoja. Mai. Baby. Tende basi. Kidogo tu.
Shelaiza, usinifanyie hivyo bwana.
Bana, baby, bana. Basi kwa leo tu, afu baada ya leo nasubiri mpaka ndoa.
Shelaiza, ukishafanya tu hivyo mimi utaniacha.
Kumbe ndicho nachofia hicho. Maki. Hivi unajua kwa nini nilikwambia mimi ni mwanaume tofauti sana? Ni kwa sababu mimi nina hofu ya Mungu. Alafu Maki, mimi naitaka ndoa tofauti na wewe unavyofikiria. Natamani iwe hata kesho.
Shelaiza, nakupa mwili wangu, lakini usiponioa Shelaiza, ulaniwe.
Sawa? Yaani mimi nisipokuwa wewe, nilaniwe na sio na Mungu tu, pamoja na malaika wake. Alafu Maki, mimi naitaka ndoa tofauti na unavyofikiria. Naitaka hata kesho. Ila kwa sababu ndoa ni mchakato wa muda mrefu. Siwezi kuvumilia mama. Naomba kidogo tu. Sasa mimi tujikaze maana wakati mimi nawe ni mwili mmoja. Wakati mwingine usisubiri mboga hivi ndio uonje chumvi. Unaweza kuonja wakati ule ule ndio unaweka. Sijui unanielewa? Tujuane, tuzoeane. Unajua migogoro mingi kwenye ndoa inatokea kwa sababu watu hawataki kujuana mapema. Usije ukaanza kulalamika baadaye, mume wangu anakibamia. No my. Unajua tukizoeana mapema kwenye ndoa itakuwa ni swala tu la kusema ongeza hiki, punguza hiki.
Shelaiza, nakupa mwili wangu, lakini usiponioa ulaniwe.
Sawa. Nilaniwe kabisa Maki. Yaani mimi nisipokuoa nilaniwe na Mungu na malaika wake wote. Twende basi chumbani. Twende basi Maki.
Bwana, mimi naondoka bwana. Wewe unajua nini Shelaiza? Ulivyosema vile ulikuwa sahihi. Ni lazima tutesti mitambo kabla.
Ehe, umeuonaje mtambo wangu?
Ni zaidi ya mtambo wa bomu la nyuklia. Muda wote unakulipukia.
Asante kama ni kweli.
Yaani kwa raha ulizonipa nawaza hao wanawake waliokukimbia walikuwa wanakosa nini kwako?
Ah, siwezi kujua. Si unajua wanawake kuna wakati wanakuwa hawajui kitu gani wanachokitafuta.
Ila Shelaiza, nimekupa mwili wangu, naomba ufanye kile ulichoniahidi, na mimi naahidi nitakufanyia mambo mengi na makubwa.
Asante.
Sema nini?
Mimi nimeangalia mazingira unayoishi, nimepata wazo. Hivi unaweza ukafanya biashara gani? Na nikupe mtaji kiasi gani? Kwa sababu suni tunaenda kwa mke na mume. Na katika familia kuna mambo mengi. Tunaweza tukaja kupata watoto. Hivyo nataka uje usimame kama baba tuweze kuwalea watoto wetu vizuri. Kwa hiyo mimi nikuachie kazi hapa. Au kama unaweza kuniambia sasa hivi nikupe kiasi gani cha pesa ili uweze kuanzisha biashara.
Baby, mimi sina tamaa kabisa yani. Hata nikipata milioni 5 inatosha kuanzisha biashara ndogo.
Sherehe za bwana. Sasa milioni 5 inatosha nini? Mimi nakuongeza 5 nyingine.
Wow.
Nitakupa milioni 10.
Kweli baby.
Ndio.
Asante.
Asante pia mimi.
Ah, nenda kazini usichelewe.
Kwanza leo Ijumaa. Hamna hata kazi nyingi. Ni bora tu siku yangu leo nimalizie hapa.
We, uko serious? Sawa. Hawa ndo wanawake tunaowataka. Yaani ukipata wanawake kama wa 10 tu, Tanzania ya viwanda lazima ipatikane. Yaani unamwomba 5, mama anakuongeza 5. Ah. Baby, mbona kakinyonge jamani? Kiwango.
Niko poa. Napata upepo kwa mzuri.
Ah, sawa, na mimi ndo nishakuja hivyo.
Mume wangu, umepata jimbo jipya nini? Mbona leo una furaha sana?
Jamani. Ina maana mimi ni mara kiasi hiki kwamba nikipata mwanamke nje nikifurahi furaha naileta mpaka nyumbani.
Nakujua. Ndio maana nakwambia hivyo.
Amna mke wangu, mimi nishatubu. Sitaki kabisa hayo mambo. Sema na michongo yangu tu hapa. Huwezi amini nina dili la milioni 10.
Milioni 10.
Hey. Yaani nakuahidi mke wangu, kama hili dili likitiki, hey. Kwanza nakupiga surprise. Siku hiyo hamna kula nyumbani, ni kidimbwi tu.
Nitaamini mpaka pale nitakavyoziona.
Hey, na mimi ndo maana nasali naomba dua dili litiki. Yaani asitokee mchawi wowote kuingilia dili langu litiki. Yaani nakupa wiki hizi mwezi hauishi.
Tatu. Niambie mume wangu.
Oh. Amini asikwambie.
Kweli?
Kweli kabisa. Yaani ukiona nimekuja na kitu kipi ambacho hujatarajia basi ujue dili limetiki. Kwanza mke wangu, yani dili likitiki na kufanyia bonge la shopping. Na kutoa out kidogo na kupeleka kidimbwi. Kale makange kidogo. Unajua wakati mwingine utoke na mkeo mkale chakula ambacho hajapika yeye, si unajua tena.
Mimi naisubiri milioni 10.
Kweli sio tani unajua. Kweli kabisa kwamba dili
Mpaka nizione.
umepika nini huko?
Ugali. Ugali. Hey, jamani Maki.
Mage wewe.
Poa, ila we Maki mbaya.
Mimi tena wewe.
Yaani tunakaa mtaa mmoja my dear, lakini hutaki kuja kwangu.
Shoga yangu wewe ulikuja? Kwa sababu niambie hivyo wewe umekuja nyumbani kwangu. Ila ukubwa jalala nayapokea. Lakini kesho mapema mpaka chakula cha mchana nitakuja kula nyumbani kwako.
Kweli?
Ndio.
Tamwambia na shemeji yako kesho asitoke. Akusubiri ili umjue.
Kabisa kabisa. Kiukweli nitafurahi sana nje nimfahamu shemeji yangu. Kwa Kwa sababu inawezekana tunapishana njiani hatufahamiani.
Okay, kama utakuja kesho itakuwa vizuri zaidi, maana shemeji yako kesho atakuwa nyumbani ili mfahamiane.
Hata usijali.
Sawa. Mwenzangu saizi vipi? Shemu shapata?
Wewe tena. Unataka umbea wote niumalizie hapa hapa njiani. Na kazi nimekwambia kesho mapema niko nyumbani kwako. Kiukweli nashukuru nimempata shemeji yako ambaye najua kabisa sasa hivi nitakuwa naye kwenye malengo. Si unajua shoga yako alivyokuwa nalialia na mapenzi. Lakini huyu wa sasa hivi naamini atanifuta machozi, kwa sababu ndio tuko kwenye mkakati wa kufunga ndoa.
Huyo shemu sasa hivi katulia au ndo kama wale wa zamani?
Kwa kweli nashukuru. Huyu wa sasa hivi anavyoonekana, anaonekana ni kijana mstaarabu, muelewa, ambaye naweza nikakaa naye nikapanga naye vitu na vikanyooka.
Sawa.
Haya bwana, tutakuja kuongea mengi kesho.
Sawa, salimia.
Haya, mimi ngoja nifike hapo nikatengeneze nywele zangu.
Ah, poa.
Haya.
Haya. Mume wangu. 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 Mume wangu.
Na
Mwenzio na hamu, mume wangu.
nasemaje?
Mwenzio na hamu.
Oh, baby, baby, no, no, no. Silikwambia mpenzi wangu nimechoka leo. Nimechoka sana. Yaani majukumu yangu imenifanya nimechoka sana. Nakuomba please, nivumilie kesho basi.
Nataka nimwambie nani?
No, unajua una haki ya msingi kabisa kunilalamikia. No, wife, please. Nimeshakwambia leo nimechoka. Mke wangu, hili ni tendo ambalo kila mmoja lazima ajiandae nalo. Ili tuweze kufanya kitu kizuri lazima kila mmoja awe na mood. Nimechoka sana unajua. No, no, baby, baby. Ili uweze kufurahi lazima na mimi niwe kwenye mood nzuri, nimekwambia. Na kufanya tendo sawa sana kukimbia kilomita 2000 unajua. Nimechoka mke wangu. Kesho nitakufurahisha zaidi, right?
Basi kidogo tu.
Baby, hebu kwa muelewa basi. Nimechoka. Kesho nao usiku jamani. Mbona fanya kama chakula? I'm so tired. Baby, kesho nitakufurahisha. I mean kesho nitakufurahisha, sawa? Naomba uniachilie, nimechoka please. I'm so tired, baby. Tomorrow.
Visilani mapenzi, unayempenda kupendi, unayemuwaza kuwazi. Manung'uniko mateso.
Shelaiza, mimi nakuita hapa nimekumisi sana.
Yaani baada ya mimi kupiga magoti kukuomba msamaha ukanizungusha, leo umeona uje mwenyewe. Si ndio?
Amna, ila mimi kuhusu mke wako wala sijali. Sasa hivi nitacheza katika pati yangu tu.
Hapo sawa. Hapo kwenye swala la mke kama umeamua kufanya hivyo. Sawa, nimekuelewa.
Shelaiza, mimi na shida shilingi 20,000.
Yaani sasa hivi Sasha ndo nimejua kwa nini umesema umenimisi. Umenimisi mimi au umemisi hela zangu?
Hapana Shelaiza, nimekumisi pia, ila tu na shida pia na 20,000, lakini Shelaiza.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Tatizo sio mimi kukupa hela zangu. Lakini kuna wakati mwingine unakuwa unanifanyia vitu mpaka mimi nakata tamaa kuhusu wewe. Unajua mimi wakati mwingine najitoa sana kuhusu wewe na unajua kabisa nina familia. Lakini umekuwa unanifanyia vitu vingi sana ambavyo vinanifanya wakati mwingine nakata tamaa.
Ndio kitu yote yataisha. Ndio basi.
Unakuwa unafikiria 20,000 mimi nashindwa kukupa 20,000. 20,000 mimi siwezi kushindwa kukupa 20,000, lakini ndo inatakiwa wakati mwingine uwe una nani? Una yani ni una 20,000 ya.
Sasa. Asante. Kwa hiyo
Yeah.
tutaonana baadaye.
Sawa.
Okay, basi. Bye.
Yaani 20,000 ndio ishaondoka kizembe. Wanawake watoto wao.
Ina maana wewe mdogo wangu unarudi sasa hivi nyumbani, si ndio? Ina maana usiku mzima hujarudi wewe. Yaani mke wako kapata tatizo kidogo, mama yake anaumwa, ameenda kwao, basi wewe ndio umepata uhuru sasa. Ukaenda kustarehe na wanawake zako na kurudi nyumbani asubuhi. Huna hata haya wewe mdogo wangu? Eh? Yaani huna hata huruma. Mbona hata kuna kitu kidogo kinaitwa ile utu kikujie basi hata kwenye moyo wako wewe wala.
Dada, kwa hiyo ndo umekuwa mlinzi wa ndoa yangu. Nikitoka kidogo unakuja unachungulia nijue kama nipo au sipo. Hebu niache basi, na mimi mtoto wa kiume, niwe huru na ndoa yangu.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, kwa hiyo umekua sasa. Usifundishwe. Usiambiwe kipi kipi unakosea, si ndio maana yake? Yaani wewe nakushangaa tu unavyopuyanga. Mdogo wangu, na dawa sasa hivi zilivyokuwa adimu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Mimi nitakukumbusha tu muda wa kunywa dawa.
Unajua dadangu wewe, natamani ungekuwa ndo Hamisa Mobetto. Mwenzio anaolewa na Aziz Ki huko. Ng'ombe fuso mbili. Wewe umekaa nyumbani hapa tu. Kazi kufunga shungi. Sije kuona hata shemeji analeta kuku. Tafuta wa kwako ndio ujue nini maana ya ndoa.
Kwa hiyo ina maana unanisema, si ndio? Kwa hiyo ina maana Mungu mimi amenikosea, si ndio maana yake? Kwa hiyo unamtukana hata Mungu wewe? Yaani wewe mtoto ngoja.
Mume wangu, tutaendelea hivi mpaka lini?
Kwani kuna nini?
Sasa Mungu, yani tunaendelea
Mimi nimechoka bwana. Unajua sisi tushakuwa watu wazima. Tusiwe kama watoto ambao tunakimbizana hivi vitu vipo tu.
Mungu, kila siku kimoja tu. Kwani uniangalia hata mimi?
Sikiliza nikwambie mke wangu. Unajua unashindwa kuelewa kitu kimoja. Kiukweli nimechoka sana. Mimi nachoka kwa sababu nafanya kwa hisia. Nafanya kutoka moyoni mwangu. Ndio maana nachoka.
Mungu, sio sawa. Safari ya kutoka Mbezi kwenda Kariakoo hata kibanda cha mkaa hatujafika, unanishusha kweli? Sio sawa, sio haki.
Mke wangu na wewe hunifikiri. Nimekuwa pia nimechoka. Pia nimejitahidi hata hivi. Maana nimechoka mimi yani ziko sawa. Lakini mke wangu nikwambie, nakutafutia siku nikiwa vizuri nikunyoshe vizuri. Yani hakikishe nimetoa makando kando yote. Utafurahi.
Mungu, mimi nimechoka hadi zako za kila siku. Nimechoka.
Nasikia.
Hivyo unaona unavyonifanyia ni sawa kweli?
Na nitakufurahisha.
Asante sana kwa kukubali kuja mpaka chumbani kwangu.
Ndio hivi, niko napambana, maisha ni safari, naamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Nakushukuru sana kwa sababu kwangu ni kama ndoto kwamba leo hii sehemu kama hii mbele ya macho yangu namuona mwanamke ninayempenda, ni kama ndoto. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda sana Hajira. Mimi nakuahidi ndani ya muda mfupi tu kila kitu kitabadilika na mambo yatakuwa mazuri. Nitapambana sana, nitapambana kwa ajili ya maisha yetu, nitakupambania kwa kila kitu, sababu wewe ndio mwanamke ambaye ninayempenda. Nakupenda na kufurahia na nakuahidi kukupambania. Hajira, wewe hautakuja kujuta kwenye maisha yako kunikabidhi moyo wako. Nakuahidi hautakuja kujuta. Moyo wako utakuwa umeukabidhi sehemu salama sana. Nitakupa raha, furaha, kila kitu ambacho mwanamke anayependwa na mwanaume anastahili kupewa.
Nikuulize kitu Mponji.
Niulize tu.
Unanipenda kweli?
Mtazama macho yangu.
Wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho, wendo ua langu nalochanua kwa moyo.
Unaona nini?
Sio ni kitu.
Haoni kitu.
Kwenye mboni ya macho yangu kuna sura yako wewe. Maana yake mbele yangu amesimama mwanamke ambaye ninampenda sana. Hajira, niko tayari kufanya chochote kile chema kwa ajili yako.
Sawa, nakukabidhi moyo wangu, lakini naomba usije ukauumiza.
Umesema? Natamani nisikie ukiongea tena.
Nakukabidhi moyo wangu, lakini naomba usije ukauchezea.
Nimewekeza upendo wangu kwako wewe, nikawekeza na uhai kwako wewe. Penzi langu sitaki kutoa kwingine, wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho, wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho.
Naomba niondoke, tutaonana siku nyingine.
Salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono najilia, biriani ya ngamia, penzi twadalika napo kidali, nishakusahau.
Mpenzi, unajua kuimba.
Ya, unajua zamani nilikuwa napenda sana kuimba. Kweli, ni moja ya vitu ninavyovipenda sana.
Angalia kuimba.
Ya, kuimba napenda, ila kuigiza ndo sijui. Kuigiza? Ah, siwezi, naona aibu sana.
Lakini mpenzi, ya mapenzi unaonipatia hivi, hata tukioana yataendelea hivi au ni kwa sababu tu tunaanzana?
Ya, sasa kwa nini nisifanye? Unajua, yani kama ni moto ndo kwanza nazidi kuuchochea. Kweli
Baby, nakupenda mwenzio.
nakupenda pia.
Alafu baby, mimi nimezungumza na mama yangu na amebariki kabisa mahusiano yetu.
Wow.
Kwa hiyo kilichobakia ni mimi na wewe kwenda kujitambulisha.
Ah. Umefanya kitu kizuri sana. Ya. Alafu unajua ni kama ulikuwa kwenye akili yangu hivi. Hivi unajua juzi nimekaa nikawaza. Nikasema naanzaje kuwa kwenye huba kubwa kiasi hiki afu kuna ndugu yangu anayefahamu. Kwa siku mbili hizi anaweza kaja wifi yako mkaonana.
We, jamani, nitafurahi kumjua wifi yangu.
Ya. Nalijua hilo kwa sababu ndipo mnapokimbiliaga. Nikikuzingua kidogo tunasikia wifi.
Na baba na mama mkwe je?
Ah, yeah, of course lazima. Yeah, lazima kufahamu. Lazima kufahamu. Alafu baby, nilikuwa naulizia kuhusu ile milioni 10. Unajua toka uniambie siku ile nilikuwa nishaanza kuweka mipango ya biashara. So nilikuwa naulizia rafiki zangu kuhusu biashara, wengine wananiambia mpunga, wengine wananiambia maparachichi. Kwa hiyo bado sijapata wazo ni biashara gani nifanye, lakini ndio hivyo.
Baby, kuhusu hiyo hela hata usiwe na wasiwasi. Sababu mimi ndo nimekuahidi. Yaani ni mambo tu hapa katikati yameingiliana. Lakini juzi ile ningekuwa tayari nimeshakuingizia hiyo pesa kwenye akaunti. Parachichi baby, tutamaliza wenyewe jamani.
Au tukate mabalo ya mitumba, sijui nguo za kiume, za kike. Ah, of course utajua wewe kwa sababu wewe ndo mama mwenyewe.
Baby, mimi kuhusu mambo ya biashara haya, kiukweli mimi nakuachia wewe. Sababu mimi sina uzoefu kabisa na mambo ya biashara. Mimi uzoefu wangu ni kukaa ofisini tu pale, kujua shughuli za pale zinaendaje. Basi. Vitu vingine hivyo mimi nakuachia wewe.
Sawa. Sawa. Mama.
Nakupenda.
Nakupenda pia, nakupenda sana.
Haya leo. Leo nitamsuuza. Mwanaume asiyelizika mwanaume aina gani huyu? Yaani kiasema atakaonje, kiasema atakaonje. Leo nitamkomesha. Subiri. Hivi wewe ukoje? Wewe mbona malaya? Ina maana kwangu mimi uliziki. Hata kwa mkao pia uliziki. Hivyo ukoje?
Ina maana umenitoa hai hai huko nyumbani na jua lote hilo unakuja kunifokea, si ndio?
Kwa mimi nakufokea. Yaani mimi nakwambia kwamba nakufokea. Haya, juzi napita pale na kuona unatoka getini una mwanamke. Tena mnapigana mabusu. Hivi unanichukuliaje? Eh? Kwa mimi siumii. Yaani kwa unajichekesha, kwa mimi nachangia hapa kina maana, si ndio?
No, sio kwamba hakina maana. Najua kinachokufanya ongee hivyo ni upendo. Ila sio hivyo unavyofikiria. Kweli kabisa.
Yaani ambacho nachofikiria, si nimekuona jamani live. Unamkisi mwanamke. Afa nachofikiria, nafikiria ama nimeona?
Kwa hilo ndo linalokufanya ongee kwa nguvu kiasi.
Shelaiza, mchepuko mimi na wivu kwa mke wako. Yaani tena na wivu kwa mke wako kwa ndoa. Hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Unachukulia mimi yaani mpaka kuongea mpaka nashindwa. Yaani umenikera, kimeniuma Shelaiza. Yaani unamchukua mwanamke mwingine ananiacha mimi. Kwa nini unanichukulia mimi?
Sawa, sawa.
Niache boss nishike. Utaniambia nini kusikie?
Nisikize basi na mimi nikuelezee.
Utaniambia nini kusikie? Yaani mapenzi yangu mimi, la unazonipa mimi, unazipeleka kwingine, si ndio?
Sasha, Sasha, ule ni mchongo wa pesa. Nisikilize basi. Unajua kabisa mimi type yangu sio wanawake wanene. Nimemchiti mke wangu, nimekuja kwako. Naanzaje kuwa na mwanamke mwingine sasa?
Sita nini Shelaiza?
Sikia, yule mwanamke anajua mimi sina mke wala mahusiano yoyote. Sijui unanielewa? Kwa aliniuliza ni biashara gani naweza kufanya ili aweze kunipa mtaji. Nikamwambia milioni 5, akanambia ananipa milioni 10. Ndio nazifuatilia mimi.
Yaani hapo kidogo, pumzi kidogo inakuja ile pumzi ile ya mahaba, lakini kwa ina maana hajui kama una mke. Kwa ina maana hajui utamuoa. Yaani ndio mume wake. Yaani hapo masuala ya pesa mpenzi, mimi sina shida. Unajua sina shida. Yaani sasa hapo jitahidi kumpa mambo. Yaani mpe mambo, mpe yani asichomoke mpaka tena poka nyambingu, mpe mama mkeo ile pale haiwezi. Mpe yule sasa. Baba, yaani mpaka milioni 10 akitoa, ajue katoa kihalali.
Yaani ndio maana hata mimi najituliza kama kasuku.
We.
Nasubiri dili langu litiki. Sasa mimi nataka unisaidie kitu. Nataka ujifanye wifi yake. Yaani uwe dada yangu. Kwa sababu mwanamke ukimtambulisha kwa wifi yake, huwa anapagawa kweli kweli.
Baba, hilo limeisha. Ndio limeisha. Baba, mimi kwa wifi niko tayari kwenye pesa. Yaani kwa wifi niko tayari baba.
Wow.
Aya. Yaani hapo akijaribika kitu.
Basi. Sawa, cha kufanya hapa, kuja niombe appointment naye. Alafu tutaenda kukutana naye.
Sawa.
Yaani nataka leo jioni nimwambie tukutane tukae sehemu. Niambie nitakuwa na ukimwi wako, nimeleta wifi yangu nataka kuona, sijui kuchezea, sijui ndugu wakujue. Umtie maneno sasa, umtie sumu bwana.
Baba, yani hapa baba ni hapa. Yule mwamposa akasome baba.
Sasa wewe una macho sijui unaonaje pale.
Mtu chake.
Tende bana. Kidogo kashafi.
Nimemuona. Wifi karibu. Kweli kaka, sikiliza nisemeje.
Yeah.
Wifi nimepata.
Yeah.
Bonge la mtu nimepanda hewani.
Ah, kabisa.
Mzuri. Kweli mimi mke nimepata jamani. Natamba naye kokote pale wifi yangu.
Kabisa kabisa.
Mzuri.
Asante wifi yangu.
Unajua kaka, Mungu humpa mja wake kile anachokiomba. Na ulichokiomba ndio umeletewa. Yaani mule mule yani.
Asante. Of course katika vitu ambavyo namshukuru Mungu ni kumpata mwanamke. Kusema kweli yuko tofauti sana. Ana upendo, anajali, anajua nini maana ya mwanaume. Kwa unajisikia furaha kuwa naye.
Tumeshamjua, mshike basi jamani.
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 Jamani. Huyu yupo tu, huyu wa kwangu. Huyu yupo tu.
Hata kumkisi. Kaka bwana. Wifi yangu mpole.
Kiukweli nimefurahi sana kufahamu wifi yangu.
Kweli.
Karibu sana wifi yangu.
Asante wifi yangu.
Jisikie uko nyumbani.
Wifi yangu amechangamka.
Yeah, of course, yeah, ni mcheshi sana, mwongeaji, lakini ana shida, yuko poa sana.
Kiukweli nimekupenda sana wifi yangu.
Usijali, mimi nimekupenda bure. Yaani huyu akikuzingua sana maana kidemu, wewe nifuate mimi wifi yako hapa tunatoka winja winja udemo na msuuza mpaka nasuuzika wifi. Wewe ndio tunayekujua ushakuja nyumbani ushatambulishwa.
Ah, itabidi tupange siku tuende kwa mama kule na mzee.
Hilo halina shida kaka. Unaupiga hatua yako na mimi niko nyuma.
Nakupenda wifi yangu.
Hata mimi nimekupenda. Kaka umechagua kifaa.
Lazima upate pa kulalia.
Mke naye.
Kabisa kabisa. Na mimi ndicho nilichokitaka hicho, ili angalau upate pa kunishtaki nikikuzingua. Vipi chakula stari?
Chakula nimeshaandalia tayari.
Najua, lakini si nimekwambia ile mjini, hebu jikaze basi tulimalizie.
Naweza hata kama ni dili naumia. Mapenzi unamuonyesha yule dada, tofauti unamuonyesha mimi. Kuna wakati kuna vitu inabidi upunguze. Kwani mimi naumia. Na mimi na moyo wa nyama Shalaiza. Kuna mambo unamfanyia yule dada mbele yangu yananiuma. Kwa sababu mimi mengine unifanyie Shalaiza. Hata kama ni dili litanishinda.
Baby, baby. Jikaze basi. Lakini si tumekubaliana tunatafuta hela tu. Hmm? Jikaze basi tumalizie deal. Sawa. Hivi unajua ushakuwa dada yangu.
Shalaiza, hata kama. Je, kiatu nilichokuwa nimevaa mimi, ungevaa wewe ungekiweza? Unaongea tu. Shalaiza, moyo. Moyo ndo kila kitu. Shalaiza, mimi nakupenda.
I know, najua kama unanipenda. Najua. Lakini hata mimi nakupenda pia. Kwani wewe huoni upendo wangu kwako? Hmm? Jikaze basi. Usilie.
Karibu wifi yangu, hapa ndo nyumbani kwangu. Siku yoyote, saa yoyote ukijisikia kuja unakuja tu. Hata hivyo umenikuta na mimi nimepigiwa simu nataka kutoka. Kwa hiyo sitokaa muda mrefu sana.
Jamani. Lakini ilikuwa bahati yangu leo tu nikukute kwa kweli. Maana nikakutoka ushatoka mapema tu. Ila kwa sababu nilikuwa nakuja mmeo yuko njiani. Ndio Mungu naye akawa anakusubirisha subirisha.
Umeanza mambo yako.
Hamna huyo. Unajua wifi? Yaani Shelaiza kapata mke. Na hata wewe pia mpata mume. Unajua kakaangu ni ana akili sana. Ana kichwa sana cha biashara. Yaani akifanya biashara Shelaiza, yaani utaona tu kuna faida, yaani inakuwa, hata kama ilikuwa ndogo inakuwa. Sema kinachokosti tu kwamba msingi hana. Ila angepata msingi. Yaani sio ningemkamatia wapi sasa hivi kakaangu.
Hilo wifi yangu hata usiwe na shaka. Kwa sababu hata mimi kwa hichi kipindi kifupi tu nilichofahamiana na Shelaiza, nimejua kabisa kwamba hiki ni kichwa. Kwa hiyo kuhusu msingi nini hivyo vyote tumeshaongea na Shelaiza. Na hapa unavyoniona hii simu hii ndio inaenda kunipa pesa.
Yaani naomba Mungu dua zito lipite, losonda kulifuata wifi likamilike. Yaani likamilike tu ili kakaangu apate hiyo hela maana. Yaani si nitamkamatia wapi kakangu mimi maana anapenda kufanya biashara yule. Hapana kwa kweli. Yaani kakangu yule biashara anafanya kweli yani.
Usijali wifi yangu. Hilo mbona limeisha wifi yangu.
Ila wifi, kuna kitu nilikuwa naomba nikuombe kimoja. Usije ukamuumiza Shelaiza. Wifi, Shelaiza katika maisha yake utajawahi kupata mapenzi yenye amani, yenye furaha. Nakuomba niko chini ya miguu yako, mpende kakaangu. Mjali. Usije ukamuumiza. Yaani naomba nisije nikakuta siku Shelaiza analia kwa ajili yako.
Wifi mimi nikutoe shaka. Yaani kuhusu hilo usiwaze kabisa. Kwa sababu jinsi ninavyompenda Shelaiza, sidhani kama kuna siku utasikia kwamba mimi eti nimemuumiza. Nampenda sana kaka yako. Hivi mimi nisikuchoshe sana hapa na maneno, ukaendelea kukuweka kwa sababu mimi nina haraka.
Chukua hii hapa.
Ah, wifi hamna bwana, wifi bwana. Hebu acha wifi wewe. Wifi naye, yaani wewe wifi wewe. Sio kila anapokuja hapo wifi lazima unipe hela. Kweli wifi nimepata jamani. Shika kaka anajua kuchagua jamani. Ba mwana wifi ulikuwa unatoka, eh? Nisikucheleweshe. Mimi nenda hapo juu kwa shoga yangu. Wifi bwana. Nitakuwa nakuja kutembelea tembelea hivi kwa nyumbani nishapajua. Haina shida.
Ponji, nimeamua kukabidhi mwili wangu, lakini naomba usije ukanichezea. Sio hivyo tu, kadiri siku zinavyoenda, kila nikikuona, yaani unanimaliza kabisa. Na kingine sasa cha mwisho, yaani kadiri siku zinavyoenda, yaani najikuta nakupenda kuliko hata mume wangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo Hajira. Hivi unajua kwa nini watu wengi sana hutoka nje ya ndoa zao?
Sijui
Okay. Sababu watu wengi sana hukutana na watu wao sahihi baada ya kuoa au kuolewa.
kwani.
Si kama wewe hivi umeolewa sasa hivi ndio umekutana na mwanaume wako sasa wa ndoto zako, Mponji. Unanipenda, unanifurahia kuliko hata mume wako, si ndio ulivyosema? Hajira, yani mimi siku ya kwanza tu pale dukani pale, unakumbuka tunakutana, nilipokuona tu nilisikia kila kitu kimebadilika kwenye maisha yangu. Uzuri wako, mwendo wako. Unajua Hajira, wewe ni mrembo sana. You are so beautiful. Yaani niliondoka pale usiku kucha sikulala, nilikuwa nakufikiria.
Na kweli
Kweli kabisa. Hajira, kuhusu swala la nisikuchezee, mimi nina dhambi nyingine zote, lakini sio dhambi ya kusema uongo. Dhambi ya uongo mimi nilishaishindaga zamani tu. Kila ninachokiongea mimi ni cha kweli na kinatoka moyoni. Nikikwambia nakupenda, ujue nakupenda. Hajira, nakupenda sana. Ya, ni kweli. Hajira, hautakuja kujuta kunikabidhi moyo wako, kwa sababu siku uliponikabidhi moyo wako niliuchukua na nikautunza kwenye uvungu kabisa wa moyo wangu, kwa nikauweka huko. Nakupenda sana, nakufurahia, nakuhitaji. Hivyo
haya, nasubiri vitendo.
vitendo vinafuata. Sasa hapa Hajira pameshakuwa kwako, sawa? Hapa ni kwako sasa hivi. Kwa hiyo muda wote tukuwa free, njoo kwa mpenzi wako, sawa?
Sawa.
Twende basi ndani kwako hata kidogo, twende basi.
Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki.
Unajua ni baby, kumbe kutoka nje ya ndoa raha.
Umeona eh?
Kwa sababu hizi raha utamu ningeupata wapi ning'ang'ania hiyo ndoa?
Kuna vitu vingine bwana, ni heri utoke tu nje ukajionee. Wanasema utamu wa ngoma uingie ucheze.
Yaani kilichobakia sasa, yaani sasa hivi nitakuwa simpi mume wangu kabisa, yaani ni kwa ajili yako tu.
Usiwache kunidanganya. Yaani mume wako wa ndoa unaishi naye ndani usimpe eti kwa ajili yangu, usi uongo huo.
Kwani huamini? Napokuambia hapa nimeshanunua boksi zima la pedi.
Pedi za nini?
Akiniomba mzigo, mimi namwambia niko period, navaa kabisa. Akigusa anasikia kitu. Anajua haya. Anajua niko period, kumbe namdanganya tu. Hayo yote kwa ajili yako.
Ila nikwambie, nikija kujua siku umempa mzigo tutagombana.
Wala hata haina haja ya kujua. Ila tu mimi nakuhakikishia siwezi kumpa kwa sababu hii ni kwa ajili yako wewe tu.
Nakwambia yani hapa nilipofikia nina wivu hadi na mume wako.
Kweli una wivu na mume wangu?
Yani vile usiku nikilala hapa niko peke yangu nawaza da, kwa mjinga kamshika kiuno. Yaani kuna siku naweza nikajifanya chizi mimi, si unajua kwako nilivyokuwa. Nikaja nikakuita hapa, alafu aniambii chochote kile.
Mimi je, nikisikia una mwanamke mwingine? Mimi namvunja makalio.
Hamna, mimi
Sio makalio tu, na miguu.
kwako nimetia kufuli.
Hivi baby, nikuulize kitu.
Niulize.
Yaani kwa mfano nikiachika utanioa? Yaani kwa mfano mimi nikiachika utanioa?
Yaani wewe achika hata leo tu. Hata leo hii ungesema ni ndo nimekuja na mabegi yangu. Nakuchukua.
Unanioa kabisa
Yaani asubuhi jogoo mwenyewe hajawika.
kweli? Basi imeisha hiyo.
Ndugu yangu, kitu cha kwanza ambacho naweza nikaongea na wewe ni wanaume, na kitendo hiki kinahitaji uvumilivu, kinahitaji moyo uliokamilika wa kiume. Na mke wako anakusaliti, na
Mke wangu mimi,
ya mke wako anakusaliti na mtu wa karibu na mimi, namaanisha rafiki yangu. Na unavyokuwa unatoka nyumbani unaenda kazini, mke wako na yeye anatoka nyumbani anaenda kwa rafiki yangu, na akifika kwa rafiki yangu anapika, anaosha vyombo, yani ni kama mmemuoa wanaume wawili. Yani wewe shifti yako ni usiku, alafu rafiki yangu mimi shifti yake ni mchana. Huyu rafiki yangu nishakaa naye sana na kumweleza juu ya hili swala, lakini akanipuuzia kabisa.
basi nimekuelewa sana. Mimi hilo swala nalitambua.
Unalitambua? Yaani unalitambuaje?
Unajua ulichokifanya wewe ni kitendo cha kiungwana sana. Hauna utofauti na raia mwema ambaye akiona tatizo kwenye nchi yake anatoa taarifa kwa polisi. Na nakushukuru kwa hilo. Sikiza nikwambie, kila mwanaume unayemuona anaishi na mke wake anatambua nyendo za mke wake, ila mwanaume huwa anakaa kimya tu. Anafahamu mke wake anacheza wapi, rafiki yake ni nani, na muda mwingi anapendelea kwenda wapi, anakuwa anafahamu. Kwa hiyo hata mimi Mke wangu nilikuwa nikimfuatilia sana. Alivyoanza kubadilika tu nikajua kuna jambo hapa. Nilivyofuatilia nikagundua kwamba na mahusiano na kijana fulani. Si kijana mmoja anapenda kuvaa nguo nyekundu hivi.
Ya.
Nimfuatilia sana. Na hata pale anapoishi mimi napafahamu. Na kuna muda nimekuwa nikimfuatilia mpaka nakwenda nakaa karibu naye yule kijana. Mimi hanijui. Kama ningekuwa na nia kufanya kitu kibaya, ningekuwa nimeshafanya mambo ya ovyo sana. Lakini sikufanya hivyo kwa sababu mke wangu hajabakwa.
Una maana gani kusema hajabakwa?
Namaanisha kwamba mke wangu alituongozwa akakubali mwenyewe ikiwa anafahamu yeye ni mke wa mtu. Na ndio maana sikuweza kufanya chochote, nikawa mvumilivu kuangalia, huenda ni madhaifu tu. Lakini kama huyu kijana naye alifanya haya akiwa anajua kwamba huyu ni mke wa mtu, basi ana makosa makubwa sana. Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Hii ni kama faida tu kwako. Katika vitu ambavyo vinauma kwenye maisha ya mwanadamu, ukiondoa kifo, inafuata ni mapenzi. Mapenzi yanauma sana. Ni kwa sababu mapenzi hayaingii kwenye mkono wala kwenye mguu. Mapenzi yanadili na moyo. Na mapenzi yakisha shambulia moyo, basi mwili unaacha shughuli zake zote. Ndio watu watakuona kama we zoba, hueleweki, unalialia mbele za watu. Sio wewe, ni moyo unauma. Mwanaume unapoona amefikia hatua ameoa, amemchukua mke wake amemweka ndani, ujue amemthamini sana, anampenda sana. Hata kama unaona wanarumbana rumbana, wanagombana, anampenda sana. Sasa mke wangu mimi nampenda sana. Nilikuwa naacha kufanya maamuzi, moyo una sita sita. Nikaamini huenda atabadilika.
Subiri nikwambie kitu.
Mwongo, mwongo, mwongo.
Subiri nikwambie kitu, nisikilize.
Nini?
Baby, nikwambie kitu. Jana nimeota ndoto hiyo. Si nikaota tumeenda Marekani mimi naye. Sasa tulipokuwa huko Marekani, sasa ukanipeleka sehemu moja hivi nzuri. Nikakusikia unaongea nataka nimfanyie surprise mke wangu. Na mimi nimekaa hivi nikasema sasa leo naisubiri hiyo surprise ya baby. Nikakaa, ukanambia hebu fumba macho. Mimi si nikafumba jicho moja. Wewe ukasema ah bwana naijua, itabidi ufumbe kabisa macho mawili. Nikamwambia haya. Wewe ukaenda zako ukatafuta kitambaa ukanifunga chwa. Nikanambia he, sasa hivi kaa tayari sasa. Fumbua. Sasa hapo wakati huo kile kitambaa ushanifunga ujue. Ukawa unanifungua kidogo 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 kidogo. Nafumbua nakuta pipi. Pipi kijiti ile. Si nikakurupuka kwenye ndoto, najikuta niko Mbezi. Na sasa baby, kuna kitu kingine sasa kizuri, yani nataka nikwambie. Naamini leo itakuwa ni siku ambayo mimi naye tutafurahia.
Kitu gani?
Baby, njoo na mimba yako na ujauzito wako.
Unasemaje?
Na ujauzito wako.
Hajira, vitu kama ujauzito ni vitu vya kushirikishana. Yaani unabebaje tu mimba yangu afu unakuja kuniambia from nowhere? Eh?
Sasa kwani baby kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi?
Tatizo lipo.
Tatizo gani sasa?
Unabebaje tu mimba yani ya mtu bila kumshirikisha?
Yaani nikushirikishe mimba? Eh? Kwani ninavyoingia inakwambia nataka kuingia?
Sikiliza nikwambie Hajira, siwezi kukubali hiyo mimba kizembezembe eti mimba ya kwangu. Siwezi kukubali. Wewe ujue una wanaume hawa wawili, una mume wako na mimi. Mimi nitajuaje kwamba hiyo mimba ni ya kwangu?
Kwa vile tulivyokuwa masaa 24 tuko hapa tunajigaragaza kitandani. Tena wewe ndo ulikuwa huelewi. Nikikwambia basi leo tupumzike, haiwezekani sijui na nini, tunajiachia. Afu sasa hivi nakwambia na ujauzito, afu nasema sijui ilikuwaje. Afu usiniletee utani wewe.
Kwa nini usinishirikishe? Sasa mbona kwenye kulea unataka unishirikishe?
Wewe ulivyotoka huku ukanifuata mimi ukanitaka mimi, ulikuwa hujui kama mimi mke wa mtu wewe? Ulikuwa hujui?
Sio ya kwangu. Hiyo mimba sio ya kwangu. Mtafute, kampe mume wako. Yaani huwezi kuniambia tu eti mimba ya kwangu. Yaani unalala na mume wako masaa yote afu unajua kuniambia mimi mimba ya kwangu. Labda umsubiri mtoto azaliwe tupime DNA, ila mimba yani sihusiki chochote na wewe ujauzito. Ndio hivyo.
Hivi wewe si ndio ulikuwa unaniambia nina wivu, sitaki kusikia unampa mume wako, na mimi nikasema haya, si kuanzia leo simpi, mpaka nikanunua boksi la pedi nikaa navaa na mnyima mume wangu na kuletea wewe. Afu sasa hivi unasema sio mimba yako, mimba yako.
Wewe acha kunipigia kelele, usiseme eti namnyima mume wangu kwa sababu yako wewe. Mimi najueje? Mimi najueje kama unamnyima mume wako? Mimi nalala na wewe kule. Yaani unakujeje tu kuniambia eti sijui na mimba yako? Kwanza huko ni kubaka uhuru wangu huko. Huyo umeibaka demokrasia yangu. Yaani wewe unabebeje mimba tu? Kwa nini usinishirikishe?
Aha, kwa hiyo sasa hivi unaniletea ujinga, si ndio?
Nyamaza, wewe una uthibitisho gani? Nyamaza. Wewe unaniambia, "Oh, sijui namnyima mume wangu." Mimi nitajueje kwamba unamnyima mume wako? Yaani mimi nalala na nyie? Nalala na nyie?
Mimba ni ya kwako.
Haya, huyo mtoto akizaliwa ni ya nani? Wewe si Muislamu, wewe kitanda kina zalamu.
Sawa, lakini mimba ni ya kwako.
Huwezi kunibambikizia mimba, yani kizembe tu, yani mimba ya kwako.
Aha, kwa hiyo wewe ndo tabia zako zilivyo hivyo.
Yaani wewe unachokileta ndio mtihani. Yaani wewe huwezi kuja tu kuniambia eti leo sijui Mponji na mimba yako.
Wewe si ndio ulikuja kunilaghai kwa vineno vyako? Oh, nakupenda, sijui nini. Leo hii nakwambia na ujauzito unaukana na unajua ni wa kwako wewe.
Hayo mambo ya wanawake mimi najua sana. Kumbe nao umekuwa mwanamke wa ovyo kabisa.
Aha.
Yaani unakujaje kuniambia tu yani hivyo, yani kirahisi eti nina mimba yako.
Hivi wewe kweli ndio unasema maneno yako haya?
Ndio nakwambia hivyo. Yaani huwezi kuja tu kuniambia oh sijui mimi nina ujauzito wako sijui nini. Yaani kirahisi rahisi tu. Huwezi kuniambia hivyo. Sasa anacheka nini? Wewe vipi bwana?
Nilijua tu kwamba wewe hunipendi, ulikuja kunichezea na kunijaribu. Mimi sina mimba wala nini. Nilikuwa nakupima tu nijue kama unanipenda. Sasa ndo nini?
Ajira, ushakusikia ule usemi kwamba aliyetoa pesa akatoa pesa bandia na aliyetoa cheni katoa cheni bandia? Ndio leo sasa imeapply. Hivyo unadhani mimi niko serious? Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania tu hapo.
Wewe huyo?
Mimi nilikuwa serious hapo nadhani? Mimi mwenyewe nilikuwa nakutania.
Naijua hiyo. Nimekutania kidogo tu, umejaa kwenye mfumo. Ka.
Ha.
Eh?
Hajira. Hapa mimi wewe umeniona kama nimekasirika hapa? Mimi kwa kutania tu. Wewe mwenyewe umejaa kwenye mfumo. Mimi niko serious.
Kweli?
Ah, yani kama chali tu alinicheza na mimi. Nikasema ah, huyu kumbe ananijaribu na mimi na umo umo yani. Mimi hata nilikuwa sipo serious hivyo. Sawa. Hivi mimi wewe unadhani mimi yani wakukata mimba yako wewe? Mimi huyu Mponji mimi. I love you. Mimi. Sasa mimi nikataje mimba yako wewe jamani? Eh?
Kwa unataka kuniambia ikitokea kweli utakubali?
Ah, mapema tu tena utazama pacha. Watoto wote wangu mimi. Hata ukibeba wale wa mume wako wa kwangu mimi.
Kweli?
Ya, lakini sema Ajira, mimi nadhani nzuri zaidi ungeachika ili niwe najua tu moja kwa moja kama ni ya kwangu, ila hivi kidogo inakuwa inaleta tafulani kidogo.
Kwa nikiachika ndio unakubali.
Sasa sinajua kabisa ya kwangu mimi, ila hivi kidogo inakuwa mtihani. Sawa.
Lakini si ulikuwa unakula wewe peke yako. Mimi mume wangu namvalia pedi na mnyima muda wote wewe. Kila nikija hapa umo tu.
Hebu tuache na twende Marekani njoo.
Yaani wewe ukiwa na mimi hata uogopi yani.
Sasa mimi namuogopa nani wakati mtu niko na mpenzi wangu, namuogopa nani?
Hizo sio mpenzi, yalizo hapa barabarani. Alafu nikiwa na wewe ni sawa nimesimama na nyaraka za serikali.
Umeanza. Kwani wapi nipoandikwa hapa serikali? Hizi si uniform tu kama nguo nyingine, hata madukani zipo. Mtu kwa anaweza kanunua kavaa mpaka aende shule. Ah, na ushaanza. Tumeanza vizuri hapo ndakuvuruga maana.
Haya, kwanza unanishangaza. Unajua kabisa chumba changu kilipo. Na siku zote huwa unaniambia nakukuta chumbani. Imekuwaje leo nakukuta hapa nje?
Shalaiza bwana, mwanamke ubunifu bwana. Siku nyingine ndani, siku nyingine nje. Wewe unataka tuna mapenzi kama ya kizamani, chumbani chumbani momo. Shida iko wapi kwani? Ha, wewe vipi?
Haki ya Mungu, kazi nayo. Hivi wewe anayekufundisha maneno ni nani? Maana unaongea maneno ya kiutu uzima sana na kati wewe mwanafunzi. Kweli wewe kibungo.
Kwani ninapokujaga chumbani na kufanya mengine, kwani nani kanifundisha?
Niambie haraka haraka umenitia nini tuondoke.
Usiwe na haraka. Kwa siku nakuchuna. Sikia sana nikwambie bibi wangu. Nataka nikwambie kitu kizuri ambacho kitatuunganisha mimi na wewe tusiachane miaka yote. Nilikuwa nataka nikwambieje? Mimi hapa baada ya kuniita kibungo, sasa hivi unapaswa uniite Mama K.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe unashtukiwa kitu gani hapo na wewe bana? Ah. Kwani mtu akibadilisha jina lake kama anaitwa Fatuma akiitwa Mama K uelewi kwa sababu gani?
Kuna kuwa na sababu za kubadilisha, na mimi ndio maana nimekuuliza unamaanisha nini kusema hivyo?
Nataka nikwambie kitu kizuri ambacho kitakufurahisha na kitatuunganisha mimi na wewe milele kwa milele. Yaani hapo hatuwezi kuachana. Yaani hatuwezi. Hata kama tukitengana kidogo tutarudiana. Mimi hapa na mimba yako.
Unasemaje wewe?
Nimekwambia na mimba yako. Sisi ipi usitonielewa hapo.
Hivi kibongo unajielewa kwa unachokizungumza? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwalimu wako alivyokuwa anakufundisha reproduction ulikuwa huelewi? Alikuwa anaingilia huku anatokea huku, si ndio?
Disco kaingia mchungaji. Mimi shuleni nimesoma reproduction na wewe ndio uniproduce. Haya, kitu gani? Kitu ki production na kina produce. Sasa shida iko wapi? Wewe si ndio uniproduce au?
Sikia, sikia. Yaani hakuna muda wa kupoteza. Hiyo mimba tunatoa.
Unasemaje?
Hiyo mimba inabidi tutoe.
Hiyo tunatoa hiyo toa ni ya kuhesabu au ya itoa gani unasema wewe?
Hebu ngoja, unajua mimi hapa nilipo nina miaka 25. 25 jumlisha 30 ya kwako mimi kwenda jela. We Mr.
Shalaiza.
kabisa mchezo.
Shalaiza, Shalaiza, usijifanye unaongea kama chilani katika nati. Mimba hii ya tano sasa hivi. Kila siku kila kukicha unanitoa mimba, kila kukicha unanitoa mimba. Mimi na kizazi gani? Wewe mwenzangu utabambikiwa mwanamke huko atakuletea mimba watoto baba mtu. Baba mwa fulani. Haya mimi naye nilibambikia mimba nikaitwa mama. Shalaiza, au kuna kidemu chako kwa chengine unapanga nacho maisha, mimi nadanganya danganya.
Punguza sauti basi.
Sio kupunguza sauti. Shalaiza, kumbuka mimi natoroka shule kwa ajili yako wewe. Najipendezesha kwa ajili yako wewe. Masomo sianze kwa ajili yako wewe. Fulani unakuambia kwa nini nitoe mimba? Shalaiza, sitoi mimba, ninavyokupenda mpaka naumwa. Na mimba ya Shalaiza na sitoi.
Wewe.
Nini? Sitoi mimba nimekwambia.
Wewe una mapepo gani wewe? Alafu hii ni kwa faida yako. Unajua kabisa wewe form 6. Miezi inayofuata inabidi ukafanye mtihani. Alafu nakwambia toa mimba kwa faida yako, unaniambia mimi kwamba usitoe mimba. Kwa hiyo unamkomoa nani sasa? Hebu nielewe basi mpenzi wangu, hii ya mwisho haki ya Mungu nakwambia.
Shalaiza usinitibue. Shalaiza. Nikuonee huruma kati wewe ndio unatakiwa unionee mimi huruma. Nikija nikifa je nikuache baadaye mimi nife nipo kaburini na liwa na wadudu kwenda pata adhabu, wewe kuenjoy na wanawake wengine sipo tayari. Alafu sitisha nikwambia kitu kimoja. Mimi shuleni masomo darasani siyaelewi. Kwanza mtihani wenyewe ukija sielewi hata nijibu nini. Somo ambalo najua mimi ni mapenzi. Majibu nitakayoandika pale ni Shalaiza. Ukiniambia Shalaiza, mapenzi ya Shalaiza, mimi napata decision 1. Ila soma swala darasani.
Kibungo, sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kwamba sitaki kuishi na wewe. Sawa? Laiti kama ungekuwa umemaliza shule tungeishi na tungekuwa familia. Alafu sio kwamba sikupendi. Mimi nakupenda sana. Unajua kabisa mimi nakupenda. Lakini sikia, hebu nionee huruma basi. Mimi hapa nilipo na miaka 25. Nikijumlisha hiyo 30 ambayo unataka mimi nifungwe, 55. Jamani, mbona unakuwa una huruma lakini hii ya mwisho.
Nikitoa hii nikibeba nyingine tunapata ya mwisho. Hebu angalia kwanza eh. Najipendezesha mtoto watu kwa ajili yako wewe lakini bado tu.
Sikia, unajua cha kufanya. Unajua cha kufanya.
Yaani mimi sitoi kwa hapa, nashukuru Mungu nimepata mimba hapo, yani pete la matumizi hapo nikatumia. Nianze kutumia tumia.
Sikia.
Sasa hizi.
Sikia, unajua cha kufanya. Kama mimba ikitoka, niambie nikuletee uji. Sawa, ndakuletea na chakula.
Unasemaje?
Fanya hivyo bana.
Wewe, mimi kwako sijafanya chakula, kwako nimepata mapenzi. Shalaiza, Shalaiza, Shalaiza unanitiua Shalaiza. Nakwambiaje sitoi mimba ili jana mmelipoje? Yaani mimi nimejitahidi kabisa, nimemtegemeshea mimba lakini bado tena nataka kuniacha. Mimi sitoi mimba. Tena nakwambiaje? Usipoangalia na kuja nyumbani kwenu kwako na kujitambulisha kwa mama mkwe.
Matunda ashavuruga tena matunda. Ina nwa maembe na matunda matango na ninavyopenda maembe. Subiri, sitoi mimba mwache. Tena asipojiangalia nitamtafuta mamake, nitaenda kujitambulisha mwenyewe ukweli. Sichanganye.
Uelewe kitu gani? Shida nini? Nishakueleza kutatu. Hebu sogea, elewa. Shika hii hapa. Shika.
Kwani tatizo nini lakini?
Kiswahili changu kinaeleweka sana. Nimeshajielezea sana, lakini wewe unaonekana kichwa chako ni maji sana. Huelewi chochote kinachoendelea. Hajira, hivi mimi mume wako nikupende kiasi gani wewe? Nionyeshe upendo kiasi gani kwako? Nimekuvumilia kwa mangapi? Eh? Najishusha tu. Nimefikia hatua sasa mimi ndio house girl, napika ndani, nafanya kila kitu, wewe unakuja muda unaoutaka. Lakini nanyamaza. Nikirudi ndani sikukuti, umeondoka. Mimi nanyamaza. Wewe unadhani mimi nikuvumilie mara ngapi?
Hamna mwanangu, hivyo vitu ni vya kukaa chini na kuongea.
Tuvimalize mara ngapi? Tunazungumza hatufikii mwafaka. Mimi nimeshaongea na wewe, naona hatuelewani. Na usidhanie kwamba mimi sielewi unachokifanya. Kuna siku moja nimesoma meseji zako. Nimepitia kwenye simu yako hii. Nimeona upuzi wote unaofanya. Tena unamsifia mwanaume wa nje huyo kwamba yeye ndio fundi, anajua kila kitu. Unamwelezea madhaifu yangu mimi. Mambo ya siri ya ndoa unamwelezea mtu wa nje. Kweli mke wangu? Wewe madhaifu yako nimeyasema kwa nani? Eh? Kusema tukae chini tujue cha kufanya, unakwenda kumsifia huyo mtu. Tena unadanganya mimi unavaa pedi ili mimi nisikuingilie, ili upate nafasi ya kuchepuka na mchepuko wako. Unadhani mimi kwa mjinga? Mimi kwa sielewi? Nimevumilia mara ngapi? Miezi mingapi sijaona ndani? Eh? Mimi nakuhurumia nikajua mke wangu anaumwa. Muda wote unaniwekea vidangirangi, mimi najua sasa mke wangu yuko tight anaumwa. Kumbe mshenzi unamtunzia huyo mpuzi wako. Imeniuma sana. Imeniuma sana. Mimi kuna wanawake ambao ningeweza kuruka nao, lakini nilikuwa nakutunzia heshima kama mke wangu. Sasa nimefikia hatua ya mwisho. Nimeona bora tusije tukauana. Dunia yenyewe hii imejaa maradhi ya kila kona. Naenda kaanzishe maisha na mwenzako. Mfuate mwenzako mkafanye furaha yenu huko, sio kwangu.
Una uhakika na hicho ambacho nakisema?
Ninamaanisha, na sasa hivi ninavyozungumza, talaka tatu, wewe si mke wangu. Nenda kaendelea na huyo mpuzi wako.
Basi sawa, angalia hicho ambacho nakizungumza, usije ukajutia baadaye.
Nijutie kipi? Nijutie nini?
Aya,
Haji, nasikiliza kwambie. Mimi sijuti kwa chochote. Na haya nafanya kwa maamuzi ambayo ni yanatoka moyoni mwangu. Nenda kafanya maisha na mwenzako. Dunia yenyewe hii imeshachafuka. Tusipeane maradhi. Mimi bado napenda maisha yangu. Nenda kajaribu maisha huko kwingine. Hajira, una mapenzi gani wewe kwangu? Na ndio maana ukizunguka hapa jirani, kila ukipita nyumba mbili kuna mwanaume amekufa na kuna mjane. Wanaume wengi wanaisha kwa kutunza siri moyoni mwao. Wanaficha siri, mwisho wa siku wanakufa. Na mimi nimetunza hii siri, nimeona nisije nikafa. Nenda mamangu. Sasa mimi sitaki kufa kama wenzangu waliotangulia. Kama nikifa nitakufa kwa kifo kingine, sio hicho cha kuvumilia upuzi na ushenzi. Unanisaliti, unamsifia mwanaume mwingine mbele yangu. Unamweleza madhaifu yangu mimi. Kuna binadamu ambaye ana madhaifu. Mshenzi mkubwa. Ondoka, kafanya maisha yako.
Basi sawa, naondoka, ila utanikumbuka.
Kwenda huko pumbavu. Eti utanikumbuka. Nani akukumbuke? Umekuwa makumbusho ya taifa. Pumbavu wewe. Hivi unajiona mwanamke peke yako?
Nimeyasikia kwa jirani kuwa umewapa michapo na ukayaweka hadharani, wakapata na misemo. Niliyekuamini mtunza siri yangu, mbona waiponza imani yangu? Uliahidi utayatunza madhaifu yangu, tosema pengine nashindwa jua lipi fungu langu, au kukupenda ndo kosa langu. Uliahidi utayatunza madhaifu yangu, tosema pengine.
Samahani dada. Habari yako? Salama.
Kwa hakika wewe ni mke wa Shalaiza, eh?
Haswa ndo mimi.
Naomba hata nikuombe radhi. Samani, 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 samani tena. Najua unifahamu. Mimi naitwa Kibungo. Ni mwanafunzi ambaye nasoma form 6. Najutia sana kwa hichi ambacho nilichokifanya kwenye maisha yangu. Nimejaribia future ya maisha yangu kwenye masomo yangu. Naomba uniwie radhi na usinichukulie vibaya kwa hichi ambacho nitachoenda kukueleza dadangu. Mimi ni mwanafunzi, narudia tena kama hivi unavyoniona. Ila katika pita pita nilikutana na Shalaiza. Alinirubuni na kunilaghai kimapenzi pasipo mwenyewe kujua kwamba napoenda na napotea. Nilikuwa natoroka shuleni, sisikilize walimu darasani, muda wote namuwaza yeye tu kwa kimapenzi. Muda mwingine nakosea, napoteza sheria za shuleni kama hivi unavyoniona. Nabeba vitu, nabeba eleni, nabeba kipini, nabeba saa, nabeba cheni, vyote kwa ajili nikitaka kuonana na Shalaiza na vivaa. Sasa kinachoniuma, naogopa sina kuanzia wapi. Mungu wangu,
Sijali mdogo wangu, niambie tu.
nisamehe dada, naomba usinarudia tena, naomba nisamehe, usije kunifikiria vibaya. Nataka kukuambia kwamba ila niahidi utanisaidia kweli.
Sijali, nitakusaidia.
Mimi hapa, Mungu wangu, mimi hapa na mimba Shalaiza,
Wewe una mimba ya mume wangu.
ila nisamehe dada, usinifikirie vibaya, samahani. Nisamehe, ndio maana nikakuomba radhi, naomba nisamehe, sikujua nilolifanya dada, nisamehe. Samahani sikasi.
Jamani, huyu mwanaume kashaharibu tena
Ye mwenyewe anajua labda mimi sijui kama ana mke, ila mimi najua kama Shalaiza ana mke, na hadi wewe nakufahamu, ndio maana hata nilipopita hapa nimekusimamisha. Lakini nachohitaji kwako msamaha na msaada pia, kwa sababu naomba nikwambie ukweli tena, Shalaiza mimba ya tano.
mimba ya tano ya mume wangu.
Nisamehe, najutia makosa yangu mimi dada. Baada ya kumwambia hii mimba ameniambia nitoe, na mimi siko tayari kwa sababu nahatarisha afya yangu.
Mume wangu si ndo kakupa hii mimba?
Ndiyo, na hakika 100% kwa sababu sikuwa natembea na yoyote zaidi ya mume wako tu. Nikakataa mimba, sijui nafanya nini dada, naomba unisaidie.
Okay, usilie basi. Tutaenda nyumbani kwangu na hii mimba utaelea ukiwa kwenye nyumba yangu. Tumeelewana?
Sawa, asante.
Mimi nimeona kwenye simu hatuelewani vizuri. Kasema nije mpaka huko huko nije nikakwambie. Mwenzo mimi mume wangu ameniacha, amenipa talaka. Kwa hiyo ulisubiria muda mrefu, sasa leo kile ulichokisubiri ndo kimetimia. Nimekuja.
Kwanza alivyokuwa ananiandikia talaka, nilikuwa nataka andike haraka haraka maana nije kwako. Kama ulivyoniambia nikiachika tu leo. Kama ni asubuhi, jioni unanioa. Sasa ndo nishatia timu nioe. Yaani hapa nina furaha. Yaani ufanye unioe leo leo. Yaani ili tuongee vizuri. Ngoja tuingie ndani tuongee vizuri.
Hem, subiri kwanza Hajira. Wewe tu nilivyosimama hivi utapita wapi hapa?
Jamani, hapa si kwangu. Na ushasema ni kwangu. Basi nipishe mimi niingie zangu.
Hem tulia, hem tulia.
Sasa tunavyoongelea huku nje, yani haileti hata picha nzuri. Twende tukaongelee ndani.
Hajira, hem tulia, hebu muelewe mtu. Ingekuwa issue na kutaka ndani huko ningekwambia pitiliza tu. Nimekusubiria hapa mlangoni. Si issue ya kuelewa tu.
Si umeshaniambia nikishachika na kuja unanioa. Sasa ndo nimeshakuja na ilikuwa ni kiu yako ya muda mrefu. Nikiachika unanioa. Sasa ndo nishakuja unioe. Tuanze kuishi pamoja.
Hajira, hem subiri kwanza tuongee tuelewane. Kwa kama mume wako amekupa talaka hapa unakuja kufanyaje?
Unaongelea kitu gani wewe?
Hajira, mimi siwezi kuoa au kuishi na mwanamke ambaye ni msaliti. Wewe ni msaliti. Alafu usaliti ni roho ambayo wewe uko nayo unatembea nayo. Kesho na kesho kutwa nimekuchukua naishi na wewe hapa, na mimi utanifanyia vivyo vivyo kama ulivyomfanyia mume wako. Kwa usije ukanihesabia kabisa eti kwamba naenda kwa Mponji nitaishi naye. Mimi nitakuwa mjinga kiasi gani? Yaani niishi na wewe mwanamke msaliti. Kama ulimsaliti mume wako utashindaje kunisaliti mimi?
Roho ya usaliti mimi hivi leo na ulivyokuwa unaniambia unanipenda, ukinikubalia siwezi nikakuumiza, yaani unanipenda kuliko chochote. Leo hii unaniambia hivyo hivi, unanitania mimi
Hajira, inawezekana yamkini nilikuwa nakupenda kwa mara ya kwanza nilipokuona, lakini kwa mara ya kwanza uliponiambia kuwa wewe ni mke wa mtu na ukanipa nafasi ya penzi lako, ndipo hapo hapo upendo wangu ulikufa. Nikakuona wewe ni msaliti, ufai kabisa kuwa mke wangu. Nilikushusha thamani kuanzia siku hiyo uliponipa mapenzi yako.
Hivi? Wewe si uliniambia unanipenda? Yaani ukawa unanilaghai kwa maneno yako wewe. Unaniambia ni hata nikiachika leo wewe nikija kwako utanioa. Si uliniambia hivyo? Mponji, naomba usicheze na mimi. Naomba usicheze na moyo wangu. Ujue hao maneno yako yananiumiza.
Hajira, usiongee tu. Hivi mimi nitakuwa mwanaume mjinga kiasi gani katika hii dunia nije naishi na mwanamke msaliti kama wewe? Hivi wewe kama ulimsaliti mume wako utashindwa kunisaliti na mimi?
Eh? Mimi?
Utashindwa kunisaliti na mimi?
Huwezi ukaniambia mimi ni malaya. Mimi siwezi kuwa malaya kwa sababu ulinifuata ukijua mimi ni mke wa mtu na ukaniambia unanipenda. Hukuniambia hivyo wewe.
Hajira, kama uliona mapungufu kwa mume wako, ukutafuta njia nyingine ya kusovu matatizo yenu, ndio ukaamua umsaliti. Unadhani mimi sina mapungufu kama mume wako? Na mimi nina mapungufu yangu, utafanyaje? Si utanisaliti?
Sawa, lakini
Nije kuwa mwanamke taila ambaye hujui thamani ya mwili wako.
mimi najua thamani ya mwili wangu. Wewe huwezi ukauchezea moyo wangu, sikubali. Hivi umesemaje?
Hajira, wewe malaya, niache.
Umesemaje?
Niache, Hajira, niache. Niache nimekwambia.
Siwezi kukubali.
Niache, niache. Niache.
Sikubali. Mimi ulikuja kunichezea mimi afu usinitanie.
Hajira.
Niambie.
Niache.
Niambie hivi wewe si wewe uliniambia unanipenda kweli wewe?
Niache. Niache.
Utanioa kwa sababu wewe ndio umenisababishia niachane na mume wangu. Nakwambia Mponji utanioa.
Haihusiani. Haihusiani na usaliti wako. Mimi nitapendaje mtu ambaye ni msaliti? Mimi nilikuwa nakuchezea tu mwili wako afu nije nikutupe kule. Na hiyo ndo kawaida yangu.
Mimi sio malaya kwa sababu ulinifuata ukaniambia unanipenda. Yawezekanaje leo alafu nimeachika na uliniambia nikiachika utanioa?
Hajira, hapa ni nyumbani kwangu. Alafu unakuja unaleta ugomvi nyumbani kwangu. Ujue nitakuchakaza afu sitapata kesi yoyote kwa sababu sijakufuata kwako. Nitakuvuruga.
Ulinidanganya, ulinidanganya wewe ukaja kunilaghai kwa maneno yako utanioa. Unanipenda, sasa leo yako wapi?
Siwezi kukuoa, siwezi kukuoa. Hajira, wanaume wote tuna tabia moja eti. Hakuna mwanaume yeyote anaweza kuishi na mwanamke msaliti kama wewe. Katika hii dunia ukimwona mwanaume yeyote ambaye anatembea na mke wa mtu, jua ana mahesabu ya kumuoa, ni anamchezea tu.
Hata kama uliniambia unanipenda hivi hivi, hata kama mimi ni mke wa mtu.
Hakuna mwanaume wa namna hiyo. Kwani hajui na yeye kuna siku atakuja kusalitiwa na wewe mwanamke msaliti?
Lakini uliniambia unanipenda hata kama mimi ni mke wa mtu.
Wewe ni msaliti Hajira.
Mimi sio msaliti. Hebu nipishe mimi.
Hajira, humu kwangu uingie.
Embu sogea, sogea Ajira. Acha mlango.
Niache niingie ndani.
Nitakubana Ajira. Acha mlango wangu Ajira. Acha nitakubana Ajira.
Usinifanyie hivi.
Acha, acha, acha nitakubana. Achia mlango.
Hapana, usifanye
Achia nitakubana, achia. Achia, achia nitakubana. Acha, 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 acha. Acha.
Mponji, usifanye hivyo.
Acha nimekwambia. Ajira, hebu niache. Nitakubana, nakubana sasa, nakubana. Nakubana. Toa mikono yako, toa mwenyewe, toa. Toa, toa. Achia. Achia. Toa.
Mponji.
Umeondoka umeenda kule far away, mateso hali ni mbaya, shida nazo zinafana everyday, kwa misoto hali ni mbaya, maumivu makali kiwembe ndo rafiki, ni upofu misongo mawazo haya nishi, nalo pepo logo vina pombe ndo rafiki. Wendo ua langu nalochanua kwa moyo, wendo ua langu nalotawala kwa roho, wendo ua langu na
Huyu mwanaume sijui kaenda wapi. Ngoja nimpigie kwanza simu.
Wewe unafanya nini hapa? Eh? Mke wangu. Wewe vipi, anatafuta kazi au? Eh?
Unachoshangaa hapo ni nini?
Nachoshangaa ni kumuona mtu kama huyu wakati sisi hatuna mtu kama huyu kwenye familia yetu.
Ina maana wewe ndio mara kwanza kumuona yule? Nakuuliza. Hii sura ndio unaiona leo?
Sasa mke wangu, hayo si masuala ya kuzungumza ndani. Ina maana unabwatuka, unalopoka ropoka, unamtangazia nani? Eh? Kwa unawatangazia mimi nifungwe, si ndio? Ah, basi watangazie nifungwe alafu uone kwamba wewe utaishije hapa, nani atakayekupa matumizi? Nimekuelewa, nimekuelewa. Kwa unabwatuka, unataka mimi nifungwe ili upate mwanaume mwingine, si ndio? Eh?
Hivi mume wangu una matatizo gani lakini? Kwa umeona kuhangaika huko kote hakutosha. Umeamua kuja kumchia mimba mtoto wa watu.
Mimba? Mimba gani sasa mimi? Unazungumzia nini mke wangu?
Dada, naomba useme ukweli. Hii mimba ulioniambia ni ya nani? Naomba niambie ukweli, mimba ni ya nani? Wewe una matatizo gani? Unataka kwenda kufungwa wewe, si ndio? Yaani mwanaume sijui kwa nini ubadiliki. Kwenda kumharibia masomo mtoto wa watu ndo nini? Sijui upoje wewe. Na nakwambiaje? Huyu binti hataondoka hapa nyumbani mpaka nihakikishe umelea mimba mpaka anajifungua. Ndio ninachokwambia.
Visilani mapenzi, unayempenda kupendi, unayemuwaza kuwazi. Manunguniko, mateso, chuki, usaliti, leo kesho. Huku mume anachepuka na kule mke anachiti. Unayempenda kupendi, unayemuwaza kuwazi. Manunguniko, mateso, chuki, usaliti, leo kesho. Huku mume anachepuka na kule mke anachiti.